Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu, leo ni siku tukufu sana, ni siku ya Eid al-Adha, siku ambayo tunaikumbuka historia ya Nabiullah Ibrahim, siku ambayo mahujaji watukufu wako katika viwanja vitukufu wakitekeleza ibada mbalimbali za hija. Mahujaji wataingia Madinatul Munawwara na wataelekea kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataelekea Qubbatul Hadra, kubba la kijani, wafike mbele ya Mtume waseme asalamu alayka ya Rasulallah, asalamu alayka ya Habiballah, asalamu alayka ya khatam al-anbiya wal mursalin, qad ballaghta ar-risala wa adaita al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadi ya Rasulallah. Na yeye mwenyewe Bwana Mtume anasema akiwa Madina amelala pale, basi Mwenyezi Mungu yoyote anayemtolea salamu huwa anamuona na kumrejeshea salamu ile. Idi yetu ya leo ndugu zangu ni idi tukufu sana, ni idi ambayo ina mazingatio makubwa sana, ni idi ambayo imekusanya matukio makubwa sana. Na katika haya tuna wajibu sisi Waislamu. Katika nchi yetu kumetokea tukio la kufariki watu kwa pamoja zaidi ya watu 70 kwa taarifa tulizonazo. Tuna wajibu sisi Waislamu kwanza kama Watanzania na kama Waislamu kulitafakari kwa kina, na liwe ni somo kwetu. Wakati mwingine tunaweza kuingia kwenye majanga, wakati mwingine bila kuchukua tahadhari au bila kuangalia kwa ukamilifu. Na wakati mwingine amani tulionayo inatufanya tuone kila kitu cha kukimbiliwa. Nchi za wenzetu wakisikia kitu kimelia pu, hawezi kukimbia kwenda kuangalia, atachukua tahadhari kwanza. Lakini sisi ile amani tumeelewa nayo. Wakati mwingine ukisikia jambo limetokea, unaona bora uwe wa kwanza kufika ili upate habari. Matokeo yake imetokea mambo mazito, mambo makubwa, mambo ambayo yanaihuzunisha leo nchi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awarehemu wale mauti waliotangulia, lakini wale wagonjwa Mwenyezi Mungu awaponye kwa haraka. Na nitumie nafasi hii katika hotuba hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna alivyoonyesha ukaribu na Watanzania, kwa namna alivyoonyesha unyenyekevu kwa Watanzania. Yeye na serikali yake, tumeiona serikali imehamia Morogoro, waziri mkuu, mawaziri wote wamehamia Morogoro. Hii inaonyesha serikali hii ni serikali ya watu, serikali ya wananchi, serikali yao waliochagua wenyewe, ndio maana inawahudumia. Na tumeshuhudia jana rais akitoa msisitizo wa watu wale wapate tiba ya kutosha. Mwenyezi Mungu amlipe kila la heri, na Mwenyezi Mungu aiendeleze serikali hii kuendelea kuwajali Watanzania. Ndugu zangu, kupitia mimbari hii sisi kama Watanzania, Waislamu ni Watanzania, mbele yetu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa serikali za mitaa ambazo zinatuletea viongozi katika mitaa yetu. Mitaa yote na vijiji vyote vinaenda kuchagua viongozi wao. Sisi Waislamu ni sehemu ya raia wa Tanzania, tuna wajibu na tuna haki ya kupiga kura. Kwa tuna wajibu, daftari ambalo na sasa hivi linatengenezwa kwa ajili ya kuboresha, tuna wajibu ya kwenda kuhakikisha kwamba tumejiandikisha na ama tumo ndani ya daftari hilo, tusije baadaye tukapata viongozi wasiokuwa sahihi. Basi ni wajibu wa Waislamu, kwa sababu ni sehemu ya raia wa Tanzania, kuhakikisha tunakwenda kuboresha, kujiboresha kwenye daftari, kuhakikisha kwamba tunakwenda kuhakikisha kwamba tumo ndani ya daftari, ili unapofika muda wa kupiga kura, iwe serikali za mitaa, iwe uchaguzi mkuu, na sisi tunapiga kura, na hapa tutakuwa tumeisaidia serikali yetu tukufu. Lakini kupitia mimbari hii liko jambo muhimu, ni vizuri nizungumze hapa. Sisi Waislamu ibada yetu kwa 100% inategemea maji, na naomba nipaze sauti yangu hii kupitia mimbari hii. Tunajua serikali tuliyonayo ni serikali sikivu, ni serikali inayowajali wananchi, na mimi na hakika italitazama jambo hili. Leo bili za maji katika mkoa wetu wa Mwanza, sina hakika katika mikoa mingine, nasemea eneo ninalolisimamia katika bili za maji zimepanda sana ndugu zangu, na wajibu wa kulisema katika tukio hili, na wenye mamlaka wasikie na serikali tusikie. Waislamu kwa 90% ibada yetu inategemea maji. Ili tusali tunatakiwa kutawadha, ili tuwe tahara tunatakiwa kukoga.
Kila kitu kinategemea maji kwa asilimia zaidi ya 90. Na hapa nisiwasemee Waislamu tu, mimi kama kiongozi wa mkoa ni kiongozi pia wa kijamii, na wasemea Watanzania wa Mwanza. Bili zimepanda sana. Misikiti leo, mwezi jana walilipa shilingi 90,000 au 60,000, mwezi huu wamelipa 300,000 mpaka 500,000. Unataraji misikiti hii itaendelea? Naiomba, na mimi najua Rais Magufuli msikivu, najua mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza msikivu, najua MAUWASA wasikivu, najua wabunge wetu wasikivu, watusemee Waislamu na wasemee Watanzania. Sio misikiti tuliyopanda bei, hata nyumba za watu binafsi bei ni kubwa sana kwa kiwango ambacho hatuwezi kuendelea kudhibiti zile kodi. Si vizuri serikali yetu tukufu, serikali ya Watanzania, serikali ya wanyonge, serikali ya watu ambao wanasikiliza raia, tuiombe serikali kwa unyenyekevu mkubwa. Na iombe serikali yetu tukufu itutazame swala la maji. Ni swala ambalo Waislamu wameguswa na lina shida kidogo, lakini naamini na nina hakika watasikia kilio chetu na watatufanyia utaratibu na bili hizi zitakaa sawa sawa, kwa sababu serikali hii ni serikali sikivu. Kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.